Na Yohana, natokea hapa hapa Kibaigwa. Namshukuru Mungu kwa sababu niliteseka mimi ndani ya miaka 5 bila kupata mtoto. Nakumbuka ilikuwa mwaka jana mwezi wa kwanza alipokuja Mama Gudi na kuniambia kuna nabii kaja Kibaigwa anasaidia watu, na kuomba na wewe ndugu yangu unayehangaika miaka mingi ukasaidiwe bila kujali. Nikasema sawa, twende. Ilipofika mida ya saa akampigia simu nabii akamwambia, nabii uko hapo? Maana ilikuwa kule kwa mama Ndugai. Akasema ndiyo, nipo, njoeni. Bila kujali tukaondoka tukaenda. Tulipofika kule akaniuliza una shida gani? Nikamwelekeza, nikamwambia mimi nimekaa miaka mingi sijapata mtoto na nimekunywa dawa nyingi mpaka nimechoka. Nimezunguka hospitali, kila nikienda naambiwa sina tatizo, bali ni typhoid na UTI. Akaniombea, tukawa kila siku Jumanne na Alhamis tukawa tunaenda tunaombewa, tunaombewa. Sio kwamba nilipona siku ile ile, hapana, bali kila siku tulikuwa tunaenda tunaombewa. Bali na ipo siku akasema nabii, mimi nakuombea, lakini usipofungua moyo wako huwezi kupona. Naomba ufungue moyo wako, omba maombi ya rehema, funga. Na kweli nilimsikiliza na nilifunga. Ilipofika mwezi wa 3 nikafunga, nikaa naomba maombi ya rehema ndani ya siku 7 bila kula. Nikamlilia Mungu, kweli alinisikiliza. Ilipofika mwezi wa 4 nikaanza kuumwa. Nilivyokwenda kupima nikakuta mjamzito. Namshukuru Mungu mpaka sasa nina mtoto wangu yuko pale.
Miaka 5 ya utasa.
Mwanangu, wakati una shida ulitembea maeneo gani kutafuta msaada?
Nilitembea sehemu nyingi sana.
Ndio. Sema Yesu ni mtenda miujiza.
Yesu ni mtenda miujiza.
Miaka 5 tasa mtoto.